Ninawaona kabisa wako katika kwenye mtego ya Ibilisi, nawahurumia sana, ninawaombea, lakini wao hawajui kinachofanyika.
Mm. Hawajui kinachoendelea.
Kwa sababu wako katika kwenye ulimwengu wamechanganyikana kwa kuangalia tabia za mwenzake akiishi.
Eh. Mm.
Kinachotuletea shida ni kwa sababu ya maisha ya kidunia, ndio wanaojua utaalamu walionao mwanadamu, lakini maisha ya mbinguni wala ya jehanamu ya moto ana habari nao.
Mm. Mm.
Yaani yeye kuteseka kwake na kuhangaika kwake kwote anahangaikia mwili, roho ilishakonda na kuoza, haina makao.
Pesa na maisha ya duniani. Mm.
Kwa hiyo yani ikisema pale kwenye mpira, mimi hao wachungaji makuhani wa Mungu ninashauri,
Mm. Mm.
maana pale kwenye amri za Mungu
Mm.
katika amri ya pili anasema kwamba usiabudu, yani usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho chini ya dunia majini, usikisujudie wala kukitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni Mungu mwenye wivu, yeye ana wivu
Ndio.
na wabatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Mm.
Kama unajua kwamba Mungu ni mwenye wivu, utafanyaje ibada mbili hapa duniani halafu uje kupelekwa na Mungu?
Mm.
Wewe fanya ibada tu moja, chagua kama ni ya shetani fanya.
Sawa. Mm.
Utatoka hapo na dunda unaenda kwenye vikazi kazi vyako, hata ukipurukusha kitu cha mtu ukaiba, unapata hela unakula na familia yako.
Mm.
Wakikukamata wanakuweka kwenye moto.
Mm.
Umeondoka umeenda kwa nani? Kwa shetani. Maana anasema kwamba shetani ananiambia kwamba mtu akila kitu changu sharti anakilipa.
Mm. Lazima kilipe.
Lazima.
Mm.
Yaani hilo nakwambia revu hayupo.
Mm. Ndio.
Hata mababu walipotumika kule wamelipa.
Ndio.
Watoto wote wamekuwa vichaa, kwani kuna akili gani?
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakunywa pombe, anakaa na uzinzi wake, kila dakika yuko anakaa kwa kunani?
Mm.
Ni nini?
Simu.
Anatuma message.
Eh, eh.
Kila dakika. Kwa wanawake hakuna msingi.
Mm.
Sasa si ni kuuzwa, uliuzwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashauri hapo kwa watumishi wa Mungu ambao ni makuhani, wafanye ibada moja.
Mm.
Wale wametumwa kwa ajili ya vita.
Amina. Mm.
Alafu nikishauri pale, kwa sababu watu hawajui watumishi wa Mungu, sijui wanalijua tu, labda wanafanya makusudi, wenda kama wanalijua walipelekwa na Mungu wakaonyeshwa kila kitu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani hapa unaingia katika kwenye utawala wa shetani kwenda kuchukua mtu,
Mm.
kumleta kwa Yesu.
Sawa.
Na ukienda kumchukua mtu kumleta kwa Yesu, unajua kwamba utakutana na vita ya namna gani.
Mm.
Kwa sababu hata kuacha, kama sisi unapoenda kutoa siri, mwingine anakuambia asante, mimi na sisi tumeokoka.
Mm. Mm.
Alishafungwa moja kwa moja katika kwenye marango yale.
Mm.
Kuna msimamizi ambao anaongea mpaka uwe na utisho.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Utisho ule ni maombi. Kama uombee ulimwengu haukuumizi,
Mm.
una uwezo wa kwenda kukomboa mtu yeyote ukamleta kwa Yesu, bali utakao waleta wote itakuwa ni mbuzi, sio kondoo.
Mm. Mm.
Yaani wewe mavuno yako ni mbuzi, unajivunia wewe mwenyewe. Na Yesu anasema ole wake mtu yule atakaye kuja kwa sababu zake mwenyewe. Yaani wewe unaingia kwa Yesu uje kwa sababu ya fedha na utajiri.
Mm.
Hata miaka huwezi kumaliza mule, huduma imesha kushinda.
Mm.
Basi pale ndo tumemaliza katika ushauri wa watumishi wa Mungu.
Ndio. Mm.
Sasa ikatokea uzinzi na umaraya Kwenye magesti ndio nikakwambia magesti pengine yani na wenyewe ni mtego wa nani?
Mm.
Wa kishetani.
Sawa.
Kakutana kanionyesha wafanyabiashara walivyo na viburi, wale wanaoenda na vikopo kwenda pale, ana mwingine ni kipofu, anamwambia yule anayemuongoza kwamba nenda, sina kitu, wakati huku amepewa zaidi ya milioni 2, kuna mteja ananunua mzigo, kweli hauna kitu.
Mm. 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 Mm.
Ndo kule nikaja kuwaona wale wafanya biashara kule wako kwenye mateso gereza kali sana, wale wana moto kweli kweli, wana hasira ya Mungu.
Kwenye vitambi, kwenye vile magereza yale. Mm. Mm. Mm.
Wao wanakataa kwamba mwingine, kwa sababu mwingine unaweza ukaenda kama mchungaji ukafika kwa tajiri aliye na hela aliye na mali ukamuomba ili akupe kamsaada ili angalau upate kakufungulia mtu wa Mungu unateseka, akakataa, akasema mimi hela yangu ni wape wachungaji, kwa sababu anajua ametoka kwa waganga.
Mm. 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 Okay.
Lakini hafikirii kwenye duka ile analouza kuna vitu vingapi vya Mungu?
Mm. Mm.
Kuna mahindi hayakuumbwa na Mungu.
Mm.
Hapo ndipo walipokusanyika wakaja wakamwambia Yesu, Mafarisayo, kwambia kuanzia leo tuambie kodi tumpe nani?
Eh. Eh.
Tumpe Kaisari au tumpe Mungu? Yaani walisema fedha ya kodi tumpe nani kuanzia leo?
Mm.
Yesu akawaambia, ni nani aliye na fedha ya kodi
Mm.
aniletee hapa. Wakaenda wakaileta fedha ya nini? Ya kodi.
Mm.
Kwa mawazo yao wanayo yajua kwamba ni fedha ya nini.
Ya kodi.
Akaiweka kwenye kiganja chake, akaigeuza, akaikamata hivi, akageuza ile picha, akasema anwani hii, akasema sanamu hii na anwani hii ni ya nani?
Mm. Mm.
Akaita ni nini? Ni sanamu, na anwani ilionayo zile namba ni za mtu, sio za Mungu.
Mm. Mm. Yeah.
Akawarudisha akasema, ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari.
Mpe Kaisari.
Hilo naye ishika hera inatoka kwenye mali za Mungu.
Mm.
Maji yanakuletea vitu vingi. Maji haya wanazalisha umeme. Duka lako liko liweka liko kwenye ardhi ya Mungu.
Mm.
Haya, unga unaopima pale ni wa Mungu.
Mm.
Na afya yako inatoka kwenye vyakula vya nani? Vya Mungu.
Mm.
Kuna kitu ambacho shetani alikuumba, halafu nakuja kukataa eti usitoe mchango kwa nani?
Hamna.
Kwa walokole.
Mm.
Na kuwa umebugi tu, kija kupelekwa kwenye gereza utajuta.
Mm. Mm.
Sasa tunaenda hapo katika kwenye shida yetu.
Mhm.
Hapo shetani akanionyesha mambo mengi ya uzinzi, ulevi, kila kitu, mambo mengi.
Mm. Mm.
Nilipokuwa pale na tenzi yangu mimi mwenyewe
Mm. Ndio.
niliona shetani akipotea,
Okay.
nikiona yule nyoka Shadia.
Mm.
Okay, samani kidogo
Mhm.
pale alimuita Shadia, lakini Shadia ndiye aliyepewa
Mm. Mm.
mamlaka ya baharini kuangusha meli zote.
Okay.
Yule ana kikosi kinatisha. Yaani ukisikia meli imeanguka ujue ni Shadia.
Mm. Sawa.
Basi wakaondoka.
Mhm.
Alipoondoka na mimi nikarudi pale, nikasikia
Mm.
ninapata kujua kwamba niko pale pale na ufahamu wangu ninao.
Mhm. Mhm.
Nikasema, oh, shetani alinitafuta kumbe siku nyingi.
Mm. Mm.
Sasa hapa mimi nimeshaolewa na Yesu, atanipataje?
Mhm. Mm.
Nikaanza maombi ya puku puku mpaka saa 3 mchana, saa 4 puku puku, mchaka mchaka, yani nashusha moto kweli.
Eh.
Yani hapa nashindilia kabisa.
Eh. Eh.
Nasema tena usije kurudi kwangu.
Mm.
Kwa sababu mimi tukianza maombi naweza nikaanza maombi ukafikiri na wewe haujui ninaongea na nini.
Mm.
Lakini naweza nikaanza maombi na nikaanza kuongea tu.
Mm.
Ninaongea refu, lakini huwezi kujua naongea nini.
Mm. Mm.
Basi tangia hapo ndipo nikatoka katika hapo asubuhi.
Mhm. Mm. Mm.
Nilipofika kule pale Kayanga, binti mmoja akaniita,
Mm. Mm.
Vanessa, akaniambiaje,
Mm. Mhm.
nilikuwa nimeshakutafuta sina namba yako mtumishi, maana ulipokuja hapo ukaniombea tumbo lilipona,
Ndio. Eh. Aha.
biashara yangu ya saruni ilikuwa nadaiwa kodi nikazipata kwa nguvu ya Mungu.
Mm.
Ulivyokuwa ukiomba unagusagusa huku na huku na kusikia kweli Mungu alinisaidia, lakini mimi niko tayari naokoka.
Mm. Ndio. Mm.
Ila mama mdogo ana changamoto,
Mm. Mhm.
ana watoto wake mabinti hao, alafu wote wameolewa.
Wawili. Mm.
Jana tulipokutafuta ukakosa, ina maana yule mkubwa na yule Restuta na Lesi nani Restuta na Leminata, yani Resi ni Restuta ndo mkubwa, Leminata ndo mdogo.
Mm. Eh. Mhm.
Akasema aliwapeleka kwa mganga. Wapi? Akasema huku chini.
Mm.
Nikasema yani tuanze safari twende.
Mm.
Akafunga saruni yake, tukaanza kushuka kule chini na kamlima kidogo hivi kwenye majumba ndo kwa mganga.
Mhm. Mm.
Tukakuta mganga yupo, tukakuta mke wake.
Mm.
Sasa yule mama yuko hapo, kumbe mule ndani aise, kamba zilisha mlima yule Resta alikuwa na pepo linatisha.
Mm.
Wanafunga yani wakiachia uweze kukamata, anakimbia kama defender.
Mm.
Basi nilipofika pale Restuta akafanyaje?
Mm.
Sasa akaanza kulia.
Mm.
Mchunga, sijui yani pepo ili bana.
Mm.
Nikamwambia mfungue. Mama yake akasema mchungaji, ukifungua atakimbia.
Mm.
Nikasema fungua. Alipokataa nani ka panga hapo lilikuwa linakatakata sijui makuni hapo limeachwa na watoto hapo.
Mm.
Nikaenda nikakata zile kamba za mikono imeshaingia ndani, nikakata na za miguu.
Mm.
Akanyanyuka akanikumbatia.
Mm.
Aliponikumbatia
Mm.
basi nikamwambia yule huyu mwingine alikuwa anakaa kama mjinga mjinga aongei. Nikamwambia tuondoke.
Mhm.
Nikamwambia Vanessa tunaenda kuombea kwako.
Mm.
Lakini mchungaji tukifika huko akakimbia huyu mtu. Akasema wewe acha bana. Tukaanza kwa kamlima tukakamaliza. Nimemshika mkono tukafika pale kwa Vanessa. Basi kuja kuomba nikaambiwa kwamba tatizo linatoka kwa mama yake.
Mm.
Basi nikaambiwa kwamba nifanyeje? Au mama yake anatakiwa akiri kubatizwa.
Mm.
Basi kawaombea hapo.
Mm.
Hiyo siku hiyo hiyo kabidi twende kwenye mto huko chini.
Mm.
So mto yani maji wamechimba ni pale, huwezi kubatiza mtu kwenye maji ya watu wanaofanyaje?
Mm. Yeah.
Basi nikabidi maji yanakuja kidogo, nikatafuta limti nikaanza kuchimba bwawa.
Mm.
Kalichimba kweli kweli humu mote, nikajaa matope nini.
Mm.
Niko nao wote, niliwabatiza siku hiyo wote.
Mm. Sawa.
Kamaliza kuwabatiza na mama yake na huyo bana na Vanessa akabatizwa, akasema na mimi siwezi nikaacha ubatizo, nitajifunza.
Mm. Mm.
Basi karudi.
Mhm.
Niliporudi nikaja na wazo la kwamba ni tumepanga niende kutafuta eneo la kufanya ibada.
Eh.
Kaenda nikapata mwanamke mmoja akanipa sehemu ya kufanya ibada.
Mm.
Watu wale wameshapona, nilishangaa. Ilikuwa Jumapili, yule mama alikaa mlangoni, yeye ni Mroma.
Mm.
Alitoka kwenye ibada ya asubuhi, wanatoka mapema wao.
Mm.
Akaja akakaa pale, amenisubiria mpaka saa 8 tunamaliza ibada.
Mm.
Hapo nimeshapata watu Kwa sababu ule ushuhuda ulileta watu, maana taksi ilikuja imejaa watu, na hapo niliokuwa nimewaalika.
Mm. Mm. Mm.
Yule mama akanifukuza tena mule.
Mhm.
Aliponifukuza mule, basi nikaanza tena kazi nyingine, kwa sababu hapo nimeanza kazi ya kujitegemea moja kwa moja kwa ajili ya maombezi, kwa sababu zangu mimi mwenyewe vingine nimeviruka.
Mm. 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 Sawa.
Basi nikaendelea kwa ajili ya huduma yangu mimi mwenyewe, ili watu wanapenda maombi.
Mm.
Siku moja,
Mm.
ile siku moja
Mhm.
niliamka usiku kuanza maombi.
Mm.
Sauti ikaniambia kwamba tazama, ninakutuma visiwani. Najua hapo nimeshaikanyaga Karagwe, vingi naviacha, ponyaji wa meno,
Mm. Sawa. Mm.
yani mimba ninaita mara moja.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaweka ibada sehemu iliyokuwa inapakana kwa mtumishi mmoja.
Mm.
Nilikuwa naanza darasa saa 2, ikifika saa 5 wote wagonjwa nawaambia wote wamesimama wanapona, nawaambia rudi nyumbani,
Mm.
kwa kuhubiri tu Biblia bila kuombea mtu yoyote.
Ndio.
Wengine walikuwa wanatoka mpaka huko Kigoma, Sumbawanga, wapi huko wananifuata.
Eh.
Basi nikaambiwa kwamba naenda kisiwani.
Mm.
Sasa nikajifikiria kurudi kisiwani na ninavyopajua utamhubiria nani vichaa.
Mm.
Basi siku moja yani nikapanga kwenda kwamba ninakiri siwezi nikakataa.
Mm.
Anza maombi, nili muda wa saa 8 tena.
Mm.
Basi kaomba maombi, nikawa mzito, nikaenda kulala.
Mm. Mhm.
Naenda kulala
Mm.
na kuja kuangalia
Ndio.
katika kwenye ulimwengu wa roho hapo, yani niko kwenye usingizi, inakuja ndoto.
Mm. Sawa.
Na kuja kuangalia hapa hapa kuna ubao mkubwa mrefu umesimama hapo, una nuru ambayo sio mchezo,
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
lakini inafanana kama unavyoona asubuhi, yani si asubuhi, yani ambao huichui, yani asubuhi, lakini kile kinapokuja jua kuanza kuja kuchomoza ila alfajiri
Mm. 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 Eh.
kinakuwa kekundu.
Eh, ina rangi nyekundu.
Nilipokuja kuangalia nyuma yangu,
Mm.
ninaanza kuangalia kwa nyuma yangu, naona majumba yote yanapotea, yanapotea, yanapotea.
Mm. Mm.
Dunia nzima ikawa ukiwa,
Mm. Mhm.
hakuna nyumba hata hii, hata magorofa yote niliyokuwa nayaona.
Moja. Mm.
Kuja kuangalia hapa, pametengenezwa kwa mfumo wa upendo kupitia haya majani ya miti, limepangwa kwa mfumo huu,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
yani huu, yani hivi
Mm.
upendo, yani moyo.
Okay.
Hiyo ndio ulikuwa ni mlango wa nani?
Mm.
Wa Yesu na nyumba ya Yesu anapokuja kukaa.
Mhm.
Ule ubao ulio na nuru kubwa ndio chukizo lile ambalo Danieli na yeye aliliona, alafu akalitolea utabiri kwamba litafanyaje, litakuja.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Huo ndio mwisho wa dunia.
Ndio.
Nikaja kuangalia vitu vingi ambavyo sitasema, taenda hapo nina nani atakaye nihitaji, nitakuwa na mmegea kidogo, kwa sababu pale kuna siri kali sana.
Mm. Mm. Okay.
Nilipofika mimi nikakuta mama yangu anayenizaa, kwa sababu nilipookoka huko nilikuwa nimeshakwambia kwamba waliunga kikosi cha Kunitenga kwa familia kwa sababu sitafuti fedha na msaada wao sitaki kuupata.
Familia. Mm. Mm.
Basi mama alikuwa amekaa kama kando kando ya vijito vya maji,
Mm. Sawa.
akitazama vikimshangaza, amejifunga kitambaa humu kiunoni.
Mm.
Kamfika mama yangu, sijawahi kumwambia chochote mama atoki, yupo mpaka sasa hivi.
Mm. Eh.
Basi nikamwambia mama yangu, nikampita pale, nikamwambia, ametazama juu, nikamwambia nilikuambia usiabudu sanamu ukakataa, sasa utajijua.
Mm.
Mama naye nizaa.
Mm.
Nilipoongea maneno hayo nikaanza kupanda, nikaenda pale ambako sasa nilipofika katika hatua hiyo
Sawa. Eh.
ndo nikatoka katika kwenye ndoto ile, nikastuliwa,
Sawa.
kafunga begi langu, nikaanza safari ya kuelekea visiwani.
Mhm.
Nilipofika kwenye kisiwa kimoja, nilifika kwenye kisiwa kimoja cha Kinagi.
Mm.
Huko ndiko miujiza mingi mizito ilikofanyika. Na historia ambayo yuko wa Kinagi atanisimulia,
Mm. Mm.
atasema anachokisema huyu ni kweli.
Mm.
Maana kisiwa chote nilifika, muujiza wa kwanza, kwa sababu nilifika sina hela yote.
Mm.
Nilifika kama mida kama hii.
Mm.
Nilipofika kama mida hii, nikabidi nifikie kwenye guest, sina hela yoyote.
Mm. Ah.
Kamwambia huyo mama, unipe pa kufanyaje,
Mm.
chumba ya kulala.
Mm.
Sasa nasikia uzito.
Mhm.
Nilipoenda kukaa pale mule kwenye chumba aliyonipa, lakini sijalipia, lakini kamwambia kwamba unipe chumba ya kulala, mimi nitakuja nikuletee nini, hela.
Mm. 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 Fedha. Mhm.
Lakini mawazo yangu yanasema hela nitaipata hiza, niende niroe nini samaki mmoja nilete nimlipe nini niuze nimpe hela yake.
Aha. Samaki.
Yani hilo limejaa ndani ya moyo wangu live furu.
Sawa. Mm.
Na samaki najua kwamba yani na uhakika kwamba nampata.
Ndio.
Nilipo kuja kulala tu kidogo, wakatoka kunguni.
Mm. Mm.
Yani kuta mikono hii yote mishali mishaumwa na kunguni kile. Nikatoka speed.
Mm.
Nikasema sasa hapa kumbe hapa ntarara nimesimama.
Mhm. Mm.
Kasema kwa kuwa nimeshamuomba ameshanipa chumba, sitakataa kumlipa, nitaenda kulala sehemu yote.
Mm. Yeah.
Hapo nikawa mawazo ya kwamba nitalala vichakani, kwa sababu mimi kichakani nalala vizuri sana.
Mhm. Mm.
Basi ninakwambia mtumishi wa Mungu na wanayenitazama,
Mm. Ndio.
wana shuhuda yangu kabisa pale katika kwenye visiwa hivyo.
Mm. Ndio.
Nikatoka nikaanza kutembea, nilipofika nikakuta jamaa mmoja anawasha hizi taa za kwenda kutega nani, wanatumia mataa haya kwenda kutega dagaa.
Mm. Mhm.
Mbofika pale nikamwambia kwamba naweza nikapata kazi. Unajua huku na historia ya uvuvi nilikuwa nayo,
Ndio.
naweza nikapata kazi hapa ya kwenda ziwani.
Mm.
Akaniambia kuna mwenzangu
Mhm.
hapa hapo, mwenzake sijui alikuwa na deni, sijui alikuwa ana mashtaka gani, akaja kuchukuliwa na sungusungu.
Mm. Mhm.
Walipoona sungusungu anatokezea, huyu akamwambia wamekuja, akakimbia. Sijajua story ni nini.
Mm.
Basi huyu akasema kwamba kazi imevurugika, ngoja nizime mataa.
Mm.
Nikamwambia washa twende, usizime, twende ziwani.
Mm. Ndio. Ndio.
Wewe unavijua? Nikamwambia navijua mimi.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Akakubali, akasema twende.
Mhm.
Tukaenda tukatega zile taa zetu majini.
Mm.
Akawa anaona kwamba kulingana sawa nimeshamaliza muda, lakini ka uzoefu kanaendelea.
Mm.
Basi
Mm.
ninachokuambia, muujiza wa kwanza
Mm.
Ziwa lote likajaa dagaa.
Likajaa dagaa. Mhm.
Dagaa ambayo ni adimu, yani mtu akienda anakuja na ndoo hizi mbili au ndoo hii moja, huyu amevua kipindi chote, miaka yote, wananisikia visiwani,
Mbili. Moja. Mm. Mm.
lakini likajaa dagaa siku hiyo, yani tulivua mitumbi miwili, dagaa zikajaa kisiwani.
Mm. Mm.
Sasa kulingana siku hiyo, kwa kuwa watu walishachoka kutega kwenda kuvua zile dagaa, wakawa yani siku hiyo ilikuwemo mtumvi kidogo. Kwa hiyo walipokuja kuamka walikuta sisi tumejaza viwanja dagaa, tumeanika.
Mhm.
Wanatandaza kwenye nani hivi.
Yeah.
Basi wakaanza kutuma kwamba yule yani wanataka waninunue.
Wewe ufanye kazi kwao.
Nifanye kazi kwao, hawajui kazi iliyonileta.
Mhm.
Kumbe mule nilipoenda kuvua ni kwa mwenyekiti wa kitongoji kile.
Ah, sawa. Mm.
Sasa si nimepata wenyeji hapo, nikamwambia kwamba mwenyekiti
Yeah. Mhm.
alikuwa ni mwenyekiti sio wa kijiji hivi, hapa napoongea kama wapo watajua.
Sawa. Sawa.
Basi nikamwambia kwamba mimi ni mtu wa Mungu, ilo unipatie eneo la kuanza kufanya nini maombi yangu, na dagaa tutafanyaje?
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Tatega.
Mhm.
Basi akanipatia ile eneo.
Mm.
Nilipoipata akaenda akanipa ile nyumba ilikuwa wanafanyia chekechea ya watoto, lakini wakaja wakajenga nyingine, kwa hiyo ikabaki kwenye mikono ya serikali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakaamua kunipa pale, akasema lakini ni pachafu utafagia, lakini kulingana hauna hela ya kununua viti, ende ukate majani, utachukua kotame utandaze kwa umo utakuwa unafanya, lakini uanze umwage maji, kuna vumbi nyingi.
Mm. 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 Sawa. Sawa.
Basi asubuhi nikaenda nikafanya hiyo kazi.
Mm.
Sasa hiyo siku hapa wajui kinachoendelea.
Mm. Ndio.
Nikajua kwamba mimi tunaenda wapi?
Ah.
Ziwani kuvua.
Sawa.
Kumbe yule mgogoro akaumaliza mwenzake, akawa ameajiriwa kule,
Sawa. Mhm.
akarudi kwenye nafasi yake. Kwa mimi sina mtu. Wakati mchana walikuwa wananituma matajiri, nakataa kwamba waniajiri, lakini wajui nilicho nacho mimi.
Nafasi tena. Mm. Mm. Sawa.
Jioni nilikuwa niko metulia, nikaenda pale mwaroni kama muda wa saa 1
Mm. Okay.
kando kando ya ziwa hapo.
Mhm.
Nilipofika pale kwenye ule mwaro, nikakutana hapo na kijana.
Mm.
Unaenda wapi? Ameshika dumu limekunja zile ndoano ambazo nilikuwa nazo mimi, nilitoka nazo kule kwamba sitakoswa hela ya kufanyaje, ya kula au kulala guest, nitahubiri Injili.
Mm. Mm. Ndio.
Basi
Mm.
kwa kweli kijana akasema nilikuwa namfuata sijui nani. Nikasema hamna, twende, mimi nina shida ya nini?
Mm.
Ya hela ya chakula. Akasema unavijua? Nikasema navijua, twende.
Mm.
Yaani unatupa ndoano hivi, unawekapo chambo, unatupa ndoano, alafu anakaa ameshikilia.
Mm. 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 Ndio.
Samaki anakuja kushika, akishika unaachilia hivi.
Mhm.
Ukisikia amenani huku, akazunguka, baadaye akazunguka, akazunguka, unakona unafanya hivi kidogo.
Mm. Mm.
Unapofanya hivi kidogo, ile ndoano inazidi kukamata mle kwenye midomo.
Mm. Eh.
Basi mtumvi ulijaa samaki.
Mhm.
Kila akiweka ni kutungua samaki.
Mm.
Mimi huku naendesha, lakini huku mikono inawaka moto kulingana na kasia muda mrefu, na kuna na upepo, yani kawimbi kana.
Mm. Ndio.
Basi
Mhm.
kapima zile samaki, wakanipa hela,
Mhm.
kasema hapa tayari. Ikafika Jumapili,
Eh.
kaingia kwenye nini?
Eh.
Kwenye ibada.
Mm.
Mabinti wawili wakaja, Walinikuta nimeshaingia kwenye nini? Kwenye kuhubiri. Nahubiri tu hivi hivyo.
Uko mwenyewe.
Ndio kawaida yangu mimi.
Ukikosa mtu mwenyewe tu unapiga.
Ni mwenyewe nahubiri sana, yani sauti inatoka kweli kweli.
Mm.
Yaani ukikuta nachakalika mpaka na jasho nafanyaje?
Mm.
Natoka. Basi akaja mbaba mmoja,
Mm.
alikuja na magambuti, aliposikia nahubiri akaingia mule.
Mm.
Nilipomaliza kuhubiri akapiga magoti akaomba sala ya toba.
Mm.
Huyo alikuwa mtoto wangu wa kiroho.
Mm.
Nikamfundisha jinsi ya utumishi.
Mm.
Akaja kuchukuliwa na grupu la watu wa kwenda vyuoni.
Mm.
Lakini mimi hapo nataka kushauri watu wa vyuoni tofauti na mtu ambaye anapambana kumpata Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Vyuoni unaenda kwamba unaenda kusomea Biblia.
Mm.
Lakini unaposimama madhabahuni mpaka utoke umeandaa masomo.
Ndio.
Kama hujaandaa yale masomo huwezi kufundisha.
Ndio.
Hata saa hii.
Moja.
Na Roho Mtakatifu hauna wa kukuelekeza,
Mm.
bali unatumia akili zako.
Mhm.
Nikilisema hili litawaletea utata,
Sawa.
kwa sababu kipindi cha Paulo askofu alikuwa ni mtu ambao wamezoea ulevi na mashemasi walikuwa ni watu ambao sio kwamba ni mitume wala nini, hapana.
Ndio.
Yeye ni watu waliokuwa wameamini.
Yeah.
Na Paulo alipomaliza kumtia kwenye gereza na kumuua katika kwenye masinagogi yao ambayo yameandikwa Mungu asiye, waliwarudisha wale watu kwenye nini, kwamba mje mtumike humu, kama mtaki tunaweza tukawaua.
Yeah.
Wengine walikuwa na waua ambao Paulo alikuwa amewakusanya.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ile chuo cha Biblia na kujifunza jinsi ukabatizwa alafu ukawekewa mkono ukajawa Roho Mtakatifu. Hata ukitoka kwenye chuo, ndio maana watu walio wengi wanaenda chuoni, wakija kuangalia nguvu inayotembea wanasema ni Freemason. Au nimekutana nao kule. Tena mtu wa kanisa ambaye angenipokea akanipa chakula, ndiye ananiponda kabisa. Ndiye anasema mtu huyu mmuogope. Kwa sababu kipindi kile mimi napita kwenye nyumba ya mtu, mtu anaanguka. Ninapita kwenye nyumba, kwenye mabaa, unasikia mapepo analipuka. Tena wanakuja wamewabeberea. Miujiza mingi ya uhakika. Yaani mpaka nikianza maombi, wachawi walikuwa wanatoka mule kwenye mabaa yao, wanakimbia, wanaanza kujidumbukiza mule kwenye maji, karibu na maji hapo kando kando. Walipotoroka wakaenda huko, nilikuta huko taarifa, wanasema tulitoroka yule mchungaji. Kuna mwingine alinileta vibaya kwa mtoto wangu wa kiroho, nimemkomboa. Halafu alikuwa anamdai hela, nikamwambia usubirie atakuja akupe hela, maana alikuwa anaendesha hoteli, lakini matatizo yake anaelezea vitu vyote vilikuwa anafanyaje. Tulia, atakuja akupe. Akaniambia kwamba wewe umemsimamia, nikasema ndio. Siku moja niko pale nimetulia, anakuja kuniita, mchungaji, wewe ndio uliyemdhamini, mnipe hela yangu. Kamwambia yule mtu, ni mama, subiri, hata mimi hapa unaponiona sijawa na hela yoyote, ila hao watu ambao nilionao naweza nikaja nikaliweka hilo wazo, tukaona kuanza kukulipa hiyo hela 90,000. Hapa mimi sina kitu chochote. Basi sasa yule mama akanitukana. Alivyonitukana nilipobandua mguu nikaondoka. Siku hiyo akaanza Kuharisha damu. Alipofika kwenye beseni mbili, alikodi usafiri wa kusafiri. Alipofika kule anatuma kwamba yule mchungaji ni hatari, maana yani nilimkosea anisamee, lakini au nifungue biashara sehemu nyingine. Yule kijana akamuogopa, lakini mimi niligharamika kuwa namlipa zile hela zake. Aliporudi tena tukatoama urafiki tena, nikaanza kumhubiria neno, anafanyaje? Hilo ukiwa unahubiria mtu anabaa na nini, anaona kwamba akija pale kanisani miradi yake imefanyaje ya baa. Kumbe Mungu anaweza akamgeuzia kazi nyingine mule tofauti na baa ambayo inampendezea, akafaidika akatajirika.